Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ameeleza kwamba watu wazima wamekuwa wakihusika na wakuu katika udanganyifu wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE ambao unaendelea mwaka huu, akiwa anagawa karatasi za mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE katika kontena la baraza la mitihani ya Kenya katika ofisi ya naibu mratibu wa kaunti ndogo ya Kabete kwenye kaunti ya Kiambu. Migos alisema kwamba wizara itatoa takwimu kamili kuhusu udanganyifu wa mtihani mara tu baada ya mtihani huo kukamilika. Hata hivyo, amewahimiza wakuu wote wa shule kubaki shuleni humo huku akisubiri usambazaji wa vitabu vya kiada kutoka kwa wizara kabla ya kufunguliwa kwa shule hizo.
We are undertaking this examination under very strict regulations, and any malpractice, any attempts are being handled, and most of them are actually being handled before they occur because of the multi-agency approach that we are using, where we have teams in the ground, and the teams are able to identify certain malpractices before they happen. And because of that, we are able to arrest those attempts to ensure that the examination that we are going to finalize next week will be the most credible so far.